Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama kwa hakika namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutuwafikisha juu ya jambo letu kubwa hili, na ziada ya rehema ende kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimepewa amri niweze kusimama na niweze kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametupa tasharraf kubwa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumepata heshima kubwa kwa sababu yake yeye. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye bora wa viumbe vyote. Yeye ndiye mtukufu wa watukufu wote, na yeye ndiye mbora na kiongozi wa viongozi wote. Ama utukufu wake ukisema ueleze kwa namna yoyote, bado uwanja huu hauwezi kutosha kueleza namna ya utukufu wake. Lakini ukitaka kujua utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia aya ambazo zinaeleza kumueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au aya ambazo zinakuja kutoa amri kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani, ameanza kwa taukidi ya lamul qasam na qadi tahqiqi, kuonyesha utukufu wa huyo anayetajwa, lakini halikadhalika kuonyesha namna vile ukubwa wa jambo lake aliposema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablun lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatupa habari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa daraja lake na utukufu wake, akatuwekea taukidi kubwa kuwa wallahi, hakika ameneemesha Mwenyezi Mungu kwa waumini muda alipowapelekea mtume wao huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye anawasomea kitabu chake na amepewa vile vile hikma kwa maana ya hadithi, ambao jambo hilo kabla ya kuja kwake yeye watu hao walikuwa fi dhalali mubin, katika upotevu wa wazi wazi. Utukufu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekuja kwa taukidi ya namna hii. Lakini iangalie aya nyingine ikimweleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mtume huyu ni kiigizo, ilitosha, lakini Mwenyezi Mungu akaleta tena taukidi aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ni kiigizo chema. Lakini Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumia lamu alqasami qad halfu tahqiqi, kwa maana wallahi, hakika hiki kilichofanywa hivi kwa daraja ya huyo anaelezwa kwenu. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa utukufu wake na kwa daraja lake, Mwenyezi Mungu alipotaka kutupa amri sisi ya kuweza kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alianza tena kwa taukidi pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima.
Anaelezwa mtume wetu Muhammad, tunapewa amri sisi, lakini kueleza jambo hili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifanya jambo la kumtakia rehema mtume na malaika wanalifanya. Hakulianza hivi hivi, alianza na taukidi ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Hali hii inaonyesha utukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini kuonyesha daraja la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenyewe anasema kuwa albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye mnatajwa mbele yake na asinitakie rehma. Tumsalieni mtume. Daraja hili la kuwa mtume wetu ni mtukufu linatuonyesha daraja kubwa sana. Kwa nini? Unapomswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unapata thawabu, unainuliwa daraja kwa sababu tu ya kusema sallallahu alaihi wasallam. Hii ni daraja na ni utukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu kwa daraja lake na kwa utukufu wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwita kwa jina lake kwa harfu nida. Ukiliona limetajwa jina lake ndani ya Qur'ani, limekuja kwa njia ya khabar, wama Muhammadun illa rasulun. Hii ni kuonyesha daraja yake ni kubwa. Hakuambiwa ya Muhammad, hapana, ya Ahmad, hapana. Utukufu wake ulivyokuwa mkubwa, inaelezwa habari tu, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, kwa daraja la mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu kwa utukufu wake na kwa daraja lake wameweza kupata utukufu umma wake na kupata heshima umma wake huu, umma wa mwisho kupelekwa, lakini wa mwanzo kuhesabiwa na wa mwanzo kuingia peponi kwa sababu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa utukufu wa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa daraja alilokuwa nalo na kwa utukufu aliokuwa nao, atakuja kutusimamia na kutuelekeza na kuwa yeye ndiyo kiongozi wetu siku ya Kiyama. Watu wamefadhaika, watu wanakimbizana, wanakwenda huku wanarudi huku, watakuja kutanabahi na kutulia. Jamani, hii fadhaa tuliyokuwa nayo, hebu tutulie, tumuendee nani katika hawa mitume? Haraka haraka watasema twende kwa baba yetu Adam alayhi salam. Watakwenda kwa baba yetu alayhi salam Adam, atafuatwa kwenda kuomba, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukhafifishia, kama kuna kuhesabiwa tuhesabiwe, wa peponi uende peponi, wa motoni uende motoni. Hali hii ni mzito. Baba yetu Adam alayhi salam atatoa udhuru. Lakini watakwenda kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, watakwenda kwa Nabii Nuh alayhi salam, watakwenda kwa Nabii Isa alayhi salam, lakini watafika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atasema ana laha, ana laha, mimi ndo mwenye jambo langu hilo. Yeye mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo atasimama imara, ataruku, atasujudi na atatuombea kwa Mwenyezi Mungu umma wake sisi, kwa kuwa yeye ni mtukufu katika ulimwengu huu, lakini ni mtukufu kesho akhira. Mtume huyu ndiye bwana mkubwa Hassan bin Thabit alipoeleza, wa ajmalu minka lam talidin nisa khuliqta mubarra'an kulli aibi kaannaka kad khuliqta kama tasha. Uzuri wako mtume, hajawahi kuzaa mwanamke yote. Namna ulivyoumbwa, umeumbwa kama unavyotaka, niumbe hivi, niwe hivi, niwe hivi. Hii ni kuonyesha daraja na utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa utukufu wake ndiyo leo tumekaa katika uwanja huu tukiwa tunaeleza habari zake, tunaeleza mambo yake, tunaeleza tabia zake, kwa sababu anaelezwa ni mtukufu wa daraja. Na haya wametuwekea wazee wetu kwa sababu walimuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walielewa daraja lake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio wakatuwekea vikao hivi tuweze kukaa na sisi tuweze kueleza madaraja yake na utukufu wake Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache ambayo nimemweleza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wakati mzuri ninaowaeleza na wanamjua zaidi kuliko mimi ninayeeleza. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.